Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Ruto leo hii ameweza kuzua vicheko miongoni mwa wabunge baada ya kuwakejeli Uhuru na Raila huku akifungua bunge. Alipoanzisha rasmi bunge la 13, Rais William Ruto alizindua viunzi vyepesi kwa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Akihutubia kikao cha pamoja cha bunge mnamo Alhamisi tarehe 29 Septemba, Rais Ruto aliwakemea Uhuru na Raila akidai ushindi katika vita vya muda mrefu vya kisiasa. Akitumia mbinu ya kutoka chini kwenda juu, yani bottom up kama mlinganisho, mkuu wa nchi alielezea jinsi licha ya kutupwa nje ya serikali aliibuka na kuwa mtu mwenye nguvu zaidi nchini. Nikiyarejelea maneno yake, Rais William Ruto alisema hivi: In conclusion, and this by the way only occurs in Kenya, the sitting deputy president became the opposition's candidate and the opposition's leader became the government's candidate. As it turned out, the opposition candidate won the election and was elected president, and the president was appointed leader of the opposition party. That is the splendor of our democracy. Wabunge waliangua kicheko baada ya kusikia mzaha huo. Hata hivyo, rais alisema kwamba hatawachagua watu wanaopinga kugombea kwake. Licha ya maswali ya upinzani kuhusu uwezo wa chaguzi zake za baraza la mawaziri na ikiwa zinatii sura ya 6 ya katiba, Ruto alishikilia kuwa ataendesha serikali mwadilifu na yuko tayari kuwajibika. Moses Wetangula, spika wa bunge la kitaifa na mwenzake wa seneti, waliahirisha mabunge yao kufuatia kauli yake. Nyumba zote mbili zitakutana tena asubuhi ya Jumanne tarehe 4 Oktoba. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.